Sasa hivi kunaonekana kuna watu ambao wanawekeza pesa. Ndio maana usishangae watu kama kina Alexander Biloko Bilong Song, nyota wa zamani wa Barcelona na Arsenal, amekuwa anacheza pale Djibouti akiwa na Atasola.
Pesa. Ehe. Ehe. Ndio, akiwa na
Atasola.
Naona Yakuba pia ameelekea huko bana.
ata Yakuba
Yakuba Sonye yuko Atasola.
Yupo hata Sola.
bana, hii timu inaonekana ina mzigo hii.
Salmon Kalu.
Ina mzigo hii.
Sasa yani matajiri wapo pale wanawekeza.
Ndio.
Uliona kama ile mechi ya kwanza katika kikosi cha Asas wako na baadhi ya wachezaji ambao wana quality. Kwa mfano kama yule mshambuliaji wao Tiote yule Tito. Yani he's very good. Yani ana nguvu, ana kasi. Ni kwa sababu timu nzima ilikuwa imezidiwa. Lakini inaonekana akikutana na timu ambayo wanaweza kuidominate anaweza kuwa na madhara makali sana.
Ndio.
Au yule kiungo wao pia Traore kwenye midfield alikuwa superb na hususa kipindi cha kwanza. So sio wanyonge kivile, wako compact. Mwalimu wao anaonekana anaweza kuiseti vizuri timu yake ikakaa nyuma ikafunga mianya. Kwa hiyo ilibidi Yanga wafanye kazi ya ziada, waongeze intensity na creativity kuweza kupata yale magoli mawili.
Ndio.
Lakini kwa sasa kiukweli nawapa 80% Yanga kuweza kufanya vizuri na kushinda katika mchezo wa kesho, kwa sababu quality yao waliokuwa nayo sasa hivi ni kubwa sana. Uwepo wa namba 10 wawili ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji umeongeza kwa asilimia kubwa sana ubunifu. Tunazungumza sasa hivi Yanga wanakuwa na viungo wanne. Khalid Aucho sasa hivi ni kama amepunguziwa majukumu. Jukumu lake kubwa sasa hivi ni kulinda back four, mabeki wanne, na kulazimisha tempo ya mchezo kutokea eneo la chini. Lakini Mudathiri sasa hivi kocha amemwambia wewe unatakiwa kusogea mbele zaidi kwenye box la mpinzani. Ndio maana sasa hivi kwenye scenario nyingi sana
Yani uwe ile kauli inasema box to box midfielder.
midfielder unatakiwa kuwa unafika. Ndio maana sasa hivi
No.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.